Linasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoki kinywani mwako. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Chapter number 1 verse 6. Nataka kuongelea juu ya Bwana kumwamuru Joshua. Utasoma mstari wa 7. Nataka kuongelea juu ya Joshua mtumishi wa Mungu. Bwana akamwamuru Joshua. Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana akamwamuru Joshua. Kuna uwezekano Bwana akaamrisha maisha yako yakawekwa viwango.
Amen.
Kuna uwezekano Bwana akaamrisha hiyo hali uliyo nayo akaweka viwango.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana akamwamrisha Joshua kwa utukufu.
Oh yes.
Na huenda leo Bwana amrishe maisha yako.
Amen.
Akisema ndiyo, hakuna wa kupinga. Akisema ndiyo, hakuna wa kuzuilia.
Oh yes.
Akisema ndiyo, hakuna wa kusema no.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Nitasoma mstari wa 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Bwana anasema uwe hodari. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana akamwamrisha Joshua akamwambia, uwe hodari, simama na ukuwe na ushujaa, uache kuogopa, sema Bwana. Bwana anakuamrisha siku ya leo. Bwana anaweka ushujaa ndani ya maisha yako.
Amen.
Bwana anaweka neema juu ya maisha yako.
Amen.
Mtu aseme amen.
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 Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Bwana akamwambia mtumishi wake, angalia na kutenda sawasawa jinsi ulivyoamrishwa na mtumishi wangu Musa.
Amen.
Tenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Fanya kulingana na mapenzi ya Mungu.
Oh yes.
Na maandiko yanatuambia kwamba na usiogope. Bwana amewekwa shujaa ndani yako. Anasema ya kwamba usiogope. Wacha kuogopa. Bwana anaweka neema juu ya maisha yako. Anatuambia kwamba tuache kuogopa. Wacha kuogopa watu wa Mungu.
Oh yes.
Wengi tumeogopa ndoa, tunakimbia. Wengi tumeogopa familia, tunasema tutakufa, wanatoroka. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Bwana ameweka shujaa mingi ndani ya maisha yetu, na anasema ya kwamba tusiogope.
Oh yes.
Wacha kuogopa kwa jambo lolote litakalokuja kinyume na maisha yako, maana Bwana amekusimamisha katika imani.
Ndio. Oh yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Mtu aseme amen.
Amen.
Usiache kwenda mkono wa kuume, usiache kwenda mkono wa kushoto, maana Bwana ameweka ushujaa ndani ya maisha yako. Usiogope. Kaskazini tutapita, mashariki tutapita, maana Bwana ameweka ushujaa ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Musa, Pia wana wa Israeli wasiogope, maana ni mimi ndiye nimeweka nguvu ndani mwao. Usiogope watu wa Mungu. Iwe ni kwa vita, pita. Iwe ni kwa mazuri, pita. Iwe ni kwa raha, pita. Iwe ni kwa machungu, pita. Maana Bwana ameweka nguvu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ambayo Bwana ameweka ndani mwako usiichezee watu wa Mungu. Tusiwe watu wa kuogopa, watu wa imani. Mtu aseme amen. Upate kufanikiwa sana kila uendako. Usiogope kwenda mkono wa kushoto wala mkono wa kuume. Tupate kufanikiwa katika maisha yetu. Huenda mkono wa kushoto ndio Mungu ameachilia baraka na unaogopa. Huenda ni mkono wa kuume Mungu ameachilia baraka na unaogopa. Yesu anasema kwamba tusiogope, tuweze kupatana na baraka ambazo Bwana ametuandalia. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu lisiondoke.
Hallelujah.
Wakati wa usiku tutamsifu Bwana.
Amen.
Wakati wa mchana tutamsifu Bwana.
Amen.
Wakati wa raha tutamsifu Bwana.
Amen.
Wakati wa mahangaiko tutamsifu Bwana.
Ndio.
Maana anasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwenu.
Amen.
Tuendelee kumsifu Bwana. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako, watu wa Mungu. Amen. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Bwana asema hivi: bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yatafakari maneno ya Mungu mchana na usiku. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako, watu wa Mungu. Hata ufike kwa ukuta, tangaza utukufu wa Mungu. Mtu aseme amen. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Wakati wa usiku, wakati wa mchana, wacha na tukatangaze neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo silaha. Neno la Mungu ndiyo nguzo. Neno la Mungu ndiyo linatujenga. Neno la Mungu ndiyo linatusimamisha. Neno la Mungu ndiyo linatuinua.
Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako.
Amen.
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 Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Amen.
Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako,
Hallelujah.
maana hilo neno ndilo litakalofanikisha njia zako.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hilo neno la Mungu ndilo litakuwa msingi bora katika maisha yako.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kitu gani kitakutenga na utukufu wa Mungu? Vita za wanadamu, mambo ya ulimwengu, hasira, kiburi, uchawi, waganga, wachawi.
Hakuna. Hakuna. Hapana.
Neno la Bwana lisiondoke kinywani mwako.
Amen.
Mtu aseme amen.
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 Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari? Bwana akamuuliza Joshua. Bwana anakuuliza na wewe leo, si mimi niliyekuamuru uwe hodari? Si Bwana aliyekuchagua?
Bwana aliyekuchagua uwe mchungaji, si Bwana aliyekuchagua uwe mwimbaji. Acha kucheza na kazi ya Mungu. Si Bwana aliyekuchagua. Hiyo huduma iliyo ndani mwako ni neema jameni. Hiyo kipawa unayokitumikia ni neema.
Oh yes.
Hiyo kuimba unaimba ni neema.
Oh yes. Amen.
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 Je, si mimi Bwana niliyekuchagua? Maandiko yanatuuliza, sio Mungu aliyetuchagua watu wa Mungu? Wacha kufanya msana kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa nyumba ya Bwana tunakuja kama tunataka. Imagine wewe ni mama kanisa unaingia kanisani saa 5. Kanisa ilioshwa na nani? Ilipanguswa na nani? Next year tutapiga kura. Si Bwana aliyekuchagua? Intercessor, wewe ni mwombezi. Masaa ikifika rakatolobozika, unatuonyesha staili zote. Umeingia kanisani saa 6. Si Bwana aliyekuchagua? 2026 tunachagua kura. Mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji wanafika wanajifinya huko nyuma. Ni wewe, ni wewe. Anaangalia hivi, nisonge nisisonge, ni wewe. Si Bwana aliyekuchagua. Bwana ataleta waimbaji kuliko wewe. Utabaki kule nyuma, utatamani kuimbia Bwana, lakini hautapata wakati.
Hallelujah.
Saa 6 praise and worship. Je, si mimi niliye kuamuru uwe hodari? Si Bwana aliyekuamuru? Ni Bwana aliyekuchagua.
Oh yes.
Akakwambia we mwimbaji kuingia saa 6 kanisani. Unaingia umetunga kakia tunafanya tu ka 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 ka. Mwambie mwimbaji kama ako jirani yako, mwambie shame on you. Wewe usitake kujua, wewe geuka mwambie shame on you.
Shame on you.
Usitake kujua, geuka mwambie shame on you.
Shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on you.
Si Mungu aliyekuamuru watu wa Mungu akakupa kipawa hiyo. Wacha kuchezea Mungu.
Amen.
Kama ni Mungu aliyekuamuru, wacha kuchezea Mungu. Amen.
Amen.
Makanisa huko nje saa 12 praise and worship wako kanisani. Wanamwambia tu Bwana, unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo. Lakini hapa saa 6 ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.